Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Sasa pamoja na unapozungumzia Simba, Simba hawa ambao tumeona wamepitia kwenye changamoto kubwa sana ya kuona namna gani wanapata final striker au standing striker kama vile ambavyo tulizoea kumuona John Bocco Adebayo, si ndio?
Kabisa. Mm. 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 Kabisa.
Lakini pia tulimuona Mugalu alipita pale, lakini bado tumeona Baleke alipita pale, lakini bado hakupata mtu kama leo hii ambaye watu wengi wanamtumania Ateba.
Mm. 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 Kabisa.
Ateba amecheza mechi kadhaa ambazo tangu afike Simba Sports Club amecheza na washabiki wengi tayari wanaona ni mtu sahihi kwao ambaye anaweza kuwavusha kwenye kilio ambacho siku nyingi walikuwa wanalia.
Mm. Kabisa.
Tunaona anajipatapata. Sasa swali langu ni kwamba
Mm.
tumezoea kuiona Simba ya msimu uliopita, kumradhi, Yanga ya msimu uliofanyaje uliopita, I mean Yanga ya msimu uliopita, Yanga ambayo mara nyingi tulikuwa tumezoea kigawa dozi ya 5-5.
Mm. Uliopita. Mm. Mm.
Yanga ambayo kumbuka kipindi hicho hawakuwa na striker yule ambaye tunasema wategemezi pale. Baada ya kutoka Mayele wakaja kina Hafidhi Konkon, bado hawakufudhu pale kuona namna gani sasa hawa wanakuwa watu wa kutumainiwa pale katika ushambuliaji.
Kabisa. Yes. Mm.
Ndo tunamwona Mzize anakuja ndo anakuwa angalau, lakini Musonda bado hakuwa na standing striker mzuri ambaye kama Mayele wa kutumainiwa.
Kabisa. Mm.
Tunaona Yanga wanafanya option ya kuingia sokoni lakini hawapati matokeo.
Mm.
Mwisho wanapata Gwede, wanampata Joseph Gwede ambaye anacheza mwishoni anapatapata matokeo, lakini wakaona hapana, sababu msimu uliopita Yanga matokeo yao mengi yaliongozwa na viungo.
Kabisa. Mm. Kabisa.
Matokeo mengi sana yaliongozwa na viungo. Sasa swali linakuja kwamba wamesajili, wamemshusha Dube, Prince Mpumelelo Dube yuko pale, lakini pia wanaye Baleke, sawa, lakini wakati huo pale kuna Mzize.
Mm. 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 Kabisa. Baleke. Mm. Mm.
Sasa wana washambuliaji takribani wanne pale wa kutumainiwa pamoja na Musonda hapo tukimuongoza.
Mm. Mm.
Lakini ndo msimu ambao unaonekana Yanga kuzorota kwelikweli kwenye matokeo yao wanapata ushindi wa 1-1, lakini pia ukiangalia hata matokeo wanayopata mara nyingi si washambuliaji wale wategemezi ndo wanaopata matokeo, kwa maana ya kushinda, kuanzia Aziz Ki ambaye msimu uliopita aliibuka ushindi, kinara wa ushindaji wa mabao 21 na kuchukua kiatu dhidi ya Faisal.
Kabisa. Mm. Mabao. Mm. Yes.
Lakini tukiangalia msimu huu Yanga wamesajili watu na bado ushindi wao ni wa kusuasua dhidi ya Simba ambao tunamuona kuja kwa Ateba tu na matokeo yao yamekuwa ni mazito.
Mm.
Je, unaona Yanga wanafeli wapi? Na unaona je ule mwendelezo wa kushinda dhidi ya Simba kwa hii misimu mitano itaenda kujitokeza tena?
Mm. Yes, kabisa, kabisa Haji Kasim umeeleza vyema zaidi. Ukitazama kikosi cha Young Africans hivi sasa, huenda ndio timu pekee kwenye ligi kuu ya NBC ina wachezaji wengi wenye quality bora ambayo quality inashabihiana. Yaani ndio timu pekee ambayo ina wachezaji wengi zaidi, wachezaji ubora wanalingana. Wale wanaoanza hawatofautiani sana na wachezaji ambao wako benchi. Tumeshuhudia katika michezo ya ligi kuu ya NBC kuna baadhi ya mechi Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka anaanzia substitution. Kuna baadhi ya mechi tumemshuhudia Prince Mpumelelo Dube akianzia benchi. Kuna baadhi ya mechi tumeweza kumshuhudia Stephane Aziz Ki akiweza kuanzia benchi. Hii inatengeneza tafsiri gani? Hawa wachezaji ambao nimewaorodhesha wanakwenda kuanza kwenye timu yoyote tu ya ligi kuu ya NBC wakiweza kupata nafasi, ukitoa Young Africans. Kwa nini Young Africans sometime wanafanya rotation?
Wanafanya rotation kwa sababu ubora wa wachezaji ambao wako nao kwa hivi sasa unakwenda kuakisi wao kuweza kufanya rotation. Young Africans ni timu ambayo imejaa mastaa wengi zaidi kwenye kikosi, na timu yoyote inapokuwa na mastaa wengi zaidi, kila mchezaji anatamani yeye aweze kufunga, yaani kila mchezaji anatamani yeye aweze kutikisa nyavu. Ndio kitu ambacho kinawaathiri sana Young Africans. Hii leo ukija kwenye makaratasi, kwa nini Young Africans na viungo ndio wananufaika zaidi kwenye upachikaji ya mabao? Sababu ya kwanza, nature ya dunia kwenye upande wa football ndivyo ilivyo. Ukitazama ligi nyingi sana duniani, viungo ndio wanakuwa hivi sasa kwenye modern football ndio wanapata nafasi nyingi sana ya kushambulia, ya kufunga kuliko hata washambuliaji. Ni wachache sana ambao wanacheza eneo la namba 9 kuweza kupata mabao kama kina Haaland, ni wachache mno sana duniani, lakini wengi wao ni viungo washambuliaji ndio wanaapia kwenye msimamo wa wafungaji kwenye ligi nyingi sana ukiweza kutazama. Ndio iko kitu ambacho kimeapia kwenye kikosi cha Young Africans. Sababu ya pili, wapinzani ambao wanakwenda kuweza kukutana nao. Hakuna shaka ligi kuu, hakuna timu yoyote ile ambayo inatamani hivi sasa kukutana na Young Africans na inatamani kuweza kufunguka, yani kubishana nao. Timu nyingi sana za ligi kuu ya NBC wanapokutana na Young Africans, cha kwanza wanaiheshimu Young Africans, wanacheza kwa nidhamu. Muda mwingi zaidi wachezaji namba inakuwa kubwa kwenye lango lao, alafu wanaangalia namna gani wanakavyokwenda kuweza kumzuia Young Africans. Timu nyingi zinapaki basi kwa Young Africans. Namna ambavyo zinapaki basi, wanakuwa na idadi kubwa sana ya walinzi katika eneo lao la kujilinda.
La kujilinda.
Inakuwa ni ugumu kwa washambuliaji wa Young Africans kuweza kupata space ya kwenda kufunga wakiwa kwenye penalty box, kwa sababu mchezaji natural striker number 9 muda mwingi zaidi anatakiwa aweze kusimama kwenye box ili kuweza kufunga. Wakati huo wapinzani wao muda mwingi sana wanajilinda, wanakuwa na idadi kubwa sana wachezaji kwenye eneo lao la ulinzi. Kwa hiyo inawanyima space washambuliaji wakati kuweza kupata nafasi za kufunga. Mbadala wake sasa ndiyo viungo washambuliaji ambao kama timu inakwenda kuweza kushambulia wanasogea kutoka eneo la katikati kwenda kwenye eneo la tatu la timu pinzani. Pale wanakutana na second ball, pale wanakutana na cut pass back in, au inakuja V pass, na ndio maana tunawashuhudia wachezaji kama kina Mudathir Yahya ambao ni viungo wanaonekana muda mwingi sana wakiweza kutikisa nyavu. Kwa sababu gani? Structure ya Young Africans system na namna ambavyo wanakutana nao wapinzani wao, muda mwingi sana wanapaki basi, wanakuwa na idadi kubwa sana kwenye eneo la ulinzi, ndio linawanyima washambuliaji wa Young Africans mianya ya kwenda kufunga. Na ndio maana washambuliaji wa Young Africans muda wote ndani ya dakika 90 wako kwenye pressure ya wao kuweza kufunga. Mbadala wake sasa nafasi zinatokea kwa viungo washambuliaji, ndio wanapata mwanya mkubwa sana wa kulitazama na goli pasipo kuweza kubugudhiwa, kwa sababu wanakuwa kwenye eneo ambalo halina mlundaniko wa wachezaji wengi au walinzi wengi wa timu pinzani, ndio maana wanapata mianya ya kwenda kufunga. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Young Africans kinawaathiri kwa kiasi kikubwa kwenye misimu ya hivi karibuni, misimu hii miwili. Wanakwenda kukutana na wapinzani ambao wanapaki basi, washambuliaji wanakosa mianya ya kwenda kufunga kwa uhuru, kwa sababu sio kama nafasi hazitengenezwi, zinatengenezwa, lakini washambuliaji ndio wanakosa zile nafasi. Kwa nini wanakosa? Poor timing, poor concentration, ushaona, poor making decision, kwamba wanakuwa na timing mbovu, ushanielewa, hawawi na umakini kwenye dakika zote 90, lakini pia hawawi na maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Kwa nini hawawi na hivi vyote washambuliaji? Hawawi na hivi vitu vyote washambuliaji? Hawawi na hivi vitu vyote kwa sababu wako under pressure. Walinzi wa timu pinzani muda mwingi wanakaa man to man kuweza kukabana nao. Kwa hata akipata mpira Prince Mpumelelo Dube, akili yake itamtuma haraka aweze kushuti pasipo kuweza kuangalia mlinda mlango akakaa eneo gani naye apeleke mpira kwenye eneo gani. Sio, umeelewa?
Hapo hapo, pamoja na hayo ambayo umeyazungumza, unadhani leo hii watazamaji wanapenda kuona sasa, pamoja na uchambuzi wote huu, je, mchezaji gani ambaye unatamani kama wewe sasa au leo hii pale kocha wa Yanga naamini Miguel Gamondi kama atakwenda kuitazama hii uchambuzi huu, mshambuliaji gani unaona pengine anaenda kuwapa matokeo akianza pale Yanga dhidi ya Simba mchezo wa Jumamosi?
Yes, mchezaji kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa dabi kuna vitu vingi sana ambavyo vinachagiza mchezaji kwenda kuperform kwa kiasi kikubwa sana. Cha kwanza experience, uzoefu. Lakini cha pili namna gani anakuwa na utimamu wa mwili, physical fitness. Lakini cha tatu namna gani atakwenda kuwa na utimamu wa kiakili, saikolojia katika michezo ya dabi. Hii ni sababu pia ambayo mchezaji atakwenda kwenda kuipata. Kwa hiyo kama mchezaji atakuwa na vitu vitatu hivi, basi atakwenda kuweza kufanya vyema zaidi. Lakini swali lako umeniuliza kwa Young Africans, ni mshambuliaji yupi ambaye huenda akianza atakwenda kuwa chachu kubwa ya kupata matokeo chanya zaidi kwa upande wa Young Africans? Kwangu mimi nilivyotazama kwenye michezo ya hivi karibuni, Clement Mzize ameonekana kuwa ni mshambuliaji ambaye ni dynamic, yani vyovyote vile utakavyomtuni ndivyo atakavyokwenda kukupatia. Tumeshuhudia katika mchezo wa dabi msimu wa mwaka jana, mchezo wa kwanza Young Africans anashinda mabao 5-1. Clement Mzize amehusika katika mabao 3 yeye kama ni mshambuliaji. Kwa pia kwenye eneo hilo tayari ashakwisha kupata uzoefu, tayari ni mchezaji ambaye amebarikiwa kuweza kuwa na ufundi mwingi sana mguuni, ana skills, anajua ni wakati gani wa kuweza kupunguza, lakini anakuaga ni mchezaji ambaye hana utulivu, low concentration kwenye dakika 90. Kama mwalimu atakwenda kumtengeneza kisaikolojia, huenda ni mchezaji ambaye akianza kwenye eneo la ushambuliaji ndiye mchezaji ambaye atakwenda kuathiri moja kwa moja Simba Sports Club. Kwa upande wa Prince Dube bado ana pressure, japo ukitazama kwenye rekodi Prince Dube na Simba Sports Club nayo kuna dabi ya aina yake.
Naam.
Alivyokuwa Azam Football Club, Prince Dube ashakwisha kuadhibu Simba zaidi ya mara mbili. Kwa ni mchezaji ambaye ana bato yake ya Simba mbali na mechi yake akiwa na Young Africans. Kwa kama Prince Dube atakwenda kucheza, ni sasa anakwenda kucheza mechi mbili. Anakwenda kucheza mechi yake yeye dhidi ya Simba, lakini pia anakwenda kucheza mechi yake yeye akiwa kama mchezaji wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ninavyokwenda kuweza kuvitazama kwenye hii mechi. Kwa upande wa Baleke akienda kuanza, bado mwalimu anaonekana kwamba si chaguo namba moja kwa upande wake, na ndio maana akumchezesha mechi nyingi sana za ligi kuu ya NBC, sababu bado hajafikia kwenye fitness level ya kocha Miguel Gamondi ambayo anaitaka.
Anaitaka.
Kwa yote kwa yote anaweza kusema kwamba Young Africans kwa namna ambavyo wana quality bora eneo la ushambuliaji au eneo la kikosi chao kiujumla, mshambuliaji yoyote yule anaweza kuanza na akapata matokeo, lakini si mshambuliaji ambaye atakwenda kuanza na kwenda kufunga direct. Young Africans imejaribu kuweza kutawanya mabao yao kwenye misimu ya hivi karibuni. Tangu atue Miguel Gamondi, Young Africans mabao yametawanyika kwa kiasi kikubwa, tofauti na Yanga ya kocha Nabi ambayo ilikuwa inamtegemea Fiston Kalala Mayele.
Mayele.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Mpaka hivi sasa Ibrahim Hamadi Bacca ambaye ndio beki wakati wa Young Africans analingana mabao na mshambuliaji wa Simba Leonel Ateba, wote wana mabao mawili mawili.
Magoli mawili.
Ni kwa nini Young Africans mabao na watawanya? Young Africans ina mastaa wengi, na ndio maana hata mabeki wanatamani kuweza kufunga, na ndio maana nakwambia kwamba si kwa muda mwingi utaona washambuliaji watakwenda kupata nafasi za kufunga, bali second ball ndio zitakazokwenda kuwanufaisha Young Africans. Na mbinu yao Young Africans chini ya kocha Miguel Gamondi, kuna mchezaji ambaye anatumika kama kivuli, Max Nzengeli Mpia. Huyu ni waziri wa kazi maalum. Uwanjani utamuona kwenye kila eneo, kwenye nyakati tofauti tofauti yupo. Muda mwingi zaidi anacheza katika eneo la katikati ili kuongeza namba ya wachezaji kwenye eneo la katikati. Lakini timu inapokwenda kuweza kushambulia, anatoka katika eneo la katikati, anakuwa kama Franks, anaweza kutokea pembeni, anaweza kutokea kulia. Na muda mwingi zaidi ana mikimbio ambayo ni hatari zaidi kwa mpinzani. Kwa kama atakuwa nao makini kwa msimu huu, upande wa Max Nzengeli Mpia atakwenda kuadhibu. Amewadhibu katika ngao ya jamii na mpaka hivi sasa ana mabao 3 kwenye ligi kuu ya NBC ndani ya michezo minne. Ni mchezaji ambaye Simba wanatakiwa waweze kumchunga kwa kiasi kikubwa zaidi kwa Young Africans ni Max Nzengeli Mpia, kwa sababu ndani ya michezo minne ameshakwisha kufunga mabao 3 na ameshakwisha kuweza kuwa zuri katika ngao ya jamii, kwa ana confidence kubwa kuelekea katika mchezo wa Oktoba 19. Kwa yote kwa yote, na imani atakayekwenda kujipanga vizuri ndiye atakayekwenda kupata matokeo mazuri. Haji Kasim.